Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Haruna Niyonzima Hakizimana, fundi huyu kutokea pale maeneo ya Kigali, ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa klabu ya Young Africans kuelekea dabi yao dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Kumbuka kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zinabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja turindime viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo huyu wa klabu ya Young Africans Haruna Niyonzima mara baada ya kukosa mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Kiungo mchezeshaji fundi wa Yanga raia wa Rwanda Haruna Niyonzima ameibuka na kutamka kuwa mashabiki waondoe hofu, kwani anaendelea vizuri kiafya na Mungu akijalia atakuwepo sehemu ya kikosi kitakachowavaa klabu ya Simba. Kiungo huyo alishindwa kumaliza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Biashara United baada ya kuchezewa vibaya kunako dakika 10 ya mchezo na kusababisha apate jeraha la goti ambalo limemweka nje na kuzua hofu ya kukosa mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa kwa siku ya Jumapili. Niyonzima alisema kutokana na matibabu anayoendelea kuyapata ana uhakika mkubwa wa kucheza pambano hilo, hivyo mashabiki waondoe hofu, kikubwa waendelee kumwombea ili apone vizuri. Nafahamu umuhimu mkubwa wa mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Simba ambao ni lazima tupate matokeo mazuri ya ushindi. Nikimnukuu nyota huyo alisema kwamba ninaamini matokeo mazuri ya ushindi yatatengeneza rekodi, na kubwa zaidi kwetu wachezaji ni kufuzu hatua ya fainali na hatimaye kulichukua kombe hilo ili tushiriki kombe la shirikisho Afrika msimu ujao. Wachezaji wote malengo yetu ni kuhakikisha tunalichukua kombe hilo ili tucheze michuano ya kimataifa kwa ajili ya sisi wachezaji tujitengenezee soko nje ya nchi ambayo ndiyo malengo yetu. Hayo ni maneno ya kiungo huyo wa klabu ya Young Africans Haruna Niyonzima. Wakati Niyonzima akitoa kauli hiyo, kuna hatihati ya nyota wengine wa Yanga kukosekana katika mchezo huo ambao ni Juma Abduli pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi, huku Balama Mapinduzi akikosekana rasmi. Hawa wote ni majeruhi. Lakini tukigeukia taarifa nyingine inahusiana na kiungo Bernard Morrison, ambapo baada ya kurejea kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison ameonekana kupewa mazoezi maalumu ya kufunga, huku ikielezwa ni kwa ajili ya kuiua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Morrison ambaye kwa siku za karibuni alikuwa na mgogoro na mabosi wake kiasi cha kutolewa kwenye timu, juzi aliungana na wenzake mkoani Kagera ambapo aliweza kuisaidia timu hiyo kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Mgana huyo ambaye alipelekea kilio katika pita walipokutana na Yanga na Simba kwa bao lake la faulo ya 1-1 dakika 44 ya mchezo, ni mchezo wa ligi kuu bara. Kocha Luke aliamua kumtoa Morrison katika mipango yake, lakini baada ya kuja katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar, kocha ameonyesha kufurahishwa, hivyo amemtumia mechi dhidi ya Kagera kumwangalia na kumwandaa ili aweze kuwa fiti kwa kabili Simba. Lakini kabla ya hapo, baada ya kutua tu kikosini, alipokelewa kwa shangwe kubwa, ambapo kocha aliamua kumpatia mazoezi maalumu ya kufumania nyavu, akiamini kwamba ile kazi aliyofanya machi jirudia, alisema mtoa taarifa huyo. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema wanachokiangalia wao katika mchezo dhidi ya watani wao Simba ni kuhakikisha wanafanikiwa kuibuka na ushindi na hawana wasiwasi na hilo. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo.